Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR, ambako kampuni yako ya matangazo ya PPR inakuletea ile habari kubwa ya mjini ambayo tunakueleza zaidi kwa kirefu kidogo kuliko inavyotangazwa katika vituo vyetu vya redio, televisheni na magazeti. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Habari kubwa ya mjini kwa siku ya leo ni benki ya CRDB inahamasisha wateja wake kutumia internet banking, na matawi manne ya CRDB yamekutana katika hoteli ya Serena kuweza kuhamasisha wateja kuhama kutoka katika kwenda benki na kupata huduma na kukaa maofisini kutumia internet kupata huduma zao za kibenki. Karibuni. Tulibahatika kuwapata wenyeji wa mkutano huu. Kwanza ataanza kujitambulisha jina lake, alafu atatuambia mkutano huu ni wa nini.
Mimi naitwa John Almasi, ni mkurugenzi wa tawi la Holland House CRDB. Na mkutano huu kwa kweli tumewakutanisha wale wateja wetu wakubwa ambao ni corporate customer. Lengo ni kuja masuala ya internet banking, kwamba sasa hivi hii huduma tumeiboresha. Sasa tumeona wao wakiwa kama wadau wakubwa, ni vizuri tuwakaribishe, tuje tuwaeleze kwamba tuko wapi na tunakwenda wapi. Lakini lengo lilikuwa ni ile kumsikiliza mteja.
Na ofisa mwingine ambaye sasa yeye ni mkurugenzi wa huduma mbadala atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Dr. Joseph Witts, ni mkurugenzi wa huduma mbadala za kibenki katika benki ya CRDB.
Kabla hatujaingia kwenye hiyo internet banking, mna huduma gani nyingine mbadala za kibenki? Watu wameshazoea benki ni kuweka tu pesa na kutoa na kutoa mikopo.
Katika kutambua mahitaji ya wateja wetu, benki ya CRDB ilibuni huduma mbadala za kibenki kwa maana ya kwamba huduma ambazo zinaiwezesha benki kuweza kuwahudumia wateja wake pasipo kulazimika kuja katika matawi ya benki. Huduma mbadala za kibenki ni kama vile SIM banking, tunazungumzia ATMs, tunazungumzia point of sale machines, tunazungumzia internet banking, tunazungumzia e-commerce, tunazungumzia huduma za kadi, huduma ambazo tunakuwa na uwezo wa kuweza kumhudumia mteja pale alipo katika ofisi yake, kule alipo mikoani, wilayani, hata kule vijijini, pasipo kulazimika kuja katika mabenki ya CRDB yaliko.
Mashaka makubwa kwa wenzetu waliotangulia, baada ya kuingia internet banking, pia ikawa sasa ule wizi wa mitandao unagangamara. Kwa nyinyi wa CRDB mnatuambia ninyi sisi wateja wenu kuhusu usalama wa fedha zetu kwenye internet banking yenu?
Kwanza naomba niwape wateja au Watanzania kwa ujumla assurance kwamba fedha zao zinapokuwa katika benki yoyote ile, pasipo kujali ni CRDB au benki gani, fedha zao zinakuwa salama. Na hasa nikija CRDB, hakuna mteja ambaye amekwisha kupoteza fedha kwa maana kwamba ameibiwa kwa kupitia njia ya internet banking pasipo kuwepo na compromise ya security ambazo amepewa yeye. Na ni sawasawa na ufunguo wa mlango. Ufunguo wa mlango ukishapewa, ukiwa na ule ufunguo, hakuna mtu anayeweza kaingia katika chumba chako pasipo ruhusa yako. Lakini ukishampa mtu ufunguo, mtu anaweza kaingia na akafanya chochote. Kwa hivyo internet banking ina security features ambazo ni mteja yule tu aliyepewa ndiye anayeweza aka-access account yake kwa kupitia mtandao. Na tunatumia security standards ambazo ni za hali ya juu sana za kimataifa, ambazo hata nchi nyingi katika Afrika Mashariki na Kati na hata Kusini hawajaweza kufikia. Kwa hivyo utaratibu wetu au operations zetu za internet banking ni salama na wateja wanaweza kuzitumia, na hatuna incidents kwamba mteja amepoteza fedha zake kwa kupitia wizi wa mtandao, kwa sababu tunatumia security features, firewalls na firewalls, firewalls na firewalls ambazo zina prevent wizi kupitia njia ya mtandao.
Na mmoja tena wa wakurugenzi wa CRDB atanitambulisha jina.
Majina yangu naitwa Cornel Meseyeki, ni mkurugenzi wa tawi la CRDB Tower.
Ulikuwa unawaambia nini wateja kuhusiana na hii internet banking?
Wito wangu kwa wateja wetu sasa wajiunge na internet banking. Matawi yetu yamekuwa congested, msongamano, foleni nyingi, lakini ufumbuzi ni wateja kuanza kutumia internet banking. Hawana sababu ya kuja branch kufoleni kwenda kwa makeshia. Wakijiunga na internet banking wanalipa online wakiwa ofisini kwao na hakutakuwa na sababu yao kuja benki. Kwa hiyo internet banking itatoa ufumbuzi wa msongamano kwenye matawi yetu. Ni salama, ni efficient zaidi kuliko kuja kusimama benki masaa mengi, unapata bugdha nyingi.
Kwa hiyo ninawaomba wateja sasa wajiunge, wasiwe na wasiwasi, ni salama na ni fanisi kwa ulimwengu huu wa sasa.
Watazamaji, anachokisema ni kitu cha kweli. Kwa mfano kwa wenzetu wa Ulaya, huwezi kwenda benki kukuta foleni ndefu, kwa sababu karibu kila mtu anafanya transaction zake hapo hapo kwenye kompyuta yake, kwenye simu yake, kwenye laptop yake, kwenye iPad yake. Labda tukija kwetu sisi, kama itafikia mahali CRDB ikawa full automated na Watanzania karibu wote nao wana mitandao, hakuna hatari ya kupunguza wafanyakazi? Sasa watakuwa wanafanya nini? Kwa sababu kila kitu kinafanywa na mashine kwenye mtandao.
Tunaamini kabisa kwamba wafanyakazi hawatapungua, watakuwa tu una release resources ambazo zinafanya kazi tunaziita manual kwamba ni zile za kuandika vocha kwa mikono. Tutawadeploy zaidi kwa ajili ya kupromote kazi nyingine za benki, kwa mfano recruitment, kutoa counseling, kupata huduma za mikopo labda nzuri zaidi. Kwa hiyo hatuoni kwamba itatishia wafanyakazi usalama wao, bali itaongeza ule ufanisi na ni ku release labor, ina release labor ili waweze kuwa deployed kwenye maeneo mengine. Nchi yetu bado ni kubwa na benki bado ina kazi kubwa ya kufanya outreach katika taifa letu la Tanzania na katika region ya East and Central Africa. Ni opportunity ambayo tunataka kuiendea, na hawa wataalamu wetu tuna hakika wataenda huko, watatumika bado.
Na mkurugenzi mwingine wa CRDB atanitambulisha jina.
Naitwa Fabiola Musula, ni mkurugenzi wa tawi la Azikiwe Premier CRDB.
Labda kuna faida gani haswa za hiyo internet banking? Kwa sababu CRDB mmekuwa mkiipigia sana debe.
Internet banking ina faida nyingi nyingi sana. Kwanza, inapunguza gharama za uendeshaji kwa sababu badala ya kuajiri watu 10 labda kuprocess mishahara, ni mtu mmoja tu na supervisor wake wanaweza wakapost mishahara. Alafu ni real time. Yani tukisema hivyo tuna maana kwamba unafanya transaction sasa hivi mara moja hela inaingia kwenye akaunti ya mteja. Alafu pia kama walivyosema hapo mwanzoni wenzangu waliotangulia, pia security, kuna usalama wa hali ya juu, kwa hiyo inakuwa haina shida kwamba pesa ya mteja inaweza kupotea. Halafu tunajaribu kuondokana na ile njia ya kizamani. Kwa mfano, ukitaka kulipa mishahara inabidi uandike cheki, signatories wawepo, lakini sasa hivi ni kiasi tu cha kufanya transfer, transaction moja inafanyika mara moja. Alafu tunaweza pia kuprocess transaction nyingi kwa wakati mmoja. Unaweza kulipa mishahara ya wafanyakazi kuanzia 500 hata mpaka 1000. Hayo ni baadhi tu ya faida za internet banking. Asante.
Na ofisa mwingine wa CRDB atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Sara Nzoa, ni supervisor wa Internet Banking CRDB Bank, niko makao makuu. Internet Banking ni product nzuri na ni kubwa kwa CRDB na ni kwa wateja wote ambao wana account na CRDB, na unaweza kuaccess, kuangalia balance yako na kuview statement baada ya kwenda branch. Unaweza wewe mwenyewe ukajiunga na Internet Banking kuangalia statement na balance ukiwa nyumbani kwako. Pia vile vile unaweza ukafanya TIS baada ya kuandika check kupeleka branch. TIS, nikisema TIS ina maana kwamba unalipa watu wengine wa mabenki mengine hapa Tanzania. Let's say unatoa kwenye account yako ya CRDB unalipa NBC au Exim. Kwa hiyo badala wewe kwenda kuchukua kutoa pesa kumpelekea mtu kumlipa mtu NBC, moja kwa moja ukiwa kwenye internet banking unaweza kumlipa mtu mwenye account na benki zingine za hapa Tanzania. Unaweza pia ukamlipa na mtu mwingine ambaye ana benki nje ya nchi ukamfanyia transfer kama yuko Marekani au Australia au South Africa, unaweza ukafanya hayo malipo kutumia internet banking. Kwa hiyo inamrahisishia mteja badala ya kwenda branch kujaza mafomu, ukiwa online pale pale. Hata siku hizi kuna hizi simu za internet, unaweza wewe mwenyewe uka login kwenye hiyo site yetu ukafanya malipo. Ndio.
Haya jamani, kama mlivyosikia sasa jamani, malipo ya benki kama unavyotuma M-Pesa, huna haja ya kwenda, unatuma tu, umekaa hapo, unatuma, unalipa, una nini. Kwa hiyo CRDB imekuwa moja ya benki za kwanza kabisa kutuletea huduma hii nzuri sana. Watanzania tumekuwa tukisikia habari ya fedha kwa mitandao, fedha ambayo wengi tumezoea ni hii sim banking, kumbe kuna internet banking. Hebu tueleze kidogo, kuna tofauti gani sasa kati ya sim banking na internet banking ambayo ndio kwanza mnaihamasisha?
Okay. Internet banking ni huduma ambayo unatumia internet ambayo unaweza kufanya transfer, ukaview statement kama nilivyoelezea awali, na sim banking unatumia simu yako kufanya malipo. Lakini sim banking ina features chache, ina vitu vichache. Kwa mfano kama unataka kuangalia statement ina transaction 6 tu au 4, unaweza kuangalia statement. Lakini internet banking unaweza kuview statement yako kwa muda mrefu. Kwanza tu ukisikia sim banking, sim banking unatumia simu.
Internet banking unatumia internet. Kwa moja kwa moja tayari ishaeleweka kwamba tofauti ni kwamba moja unatumia simu kwa ku access information zako, lakini kuna vitu vingine, features zingine kwenye sim banking havipo. Lakini kwenye internet banking viko vingi zaidi kushinda internet, kushinda sim banking.
Asante.
Asante.
Basi watazamaji, kwa taarifa hiyo nzuri sana, nauliza nyinyi ambao ni wateja wa CRDB, je, mnapenda kwenda kupanga foleni benki? Benki hii ya CRDB ina tatizo moja kubwa sana, inapendwa mno. Matokeo yake imekuwa na wateja wengi mno. Kutokana na kupendwa mno na huduma nzuri mno, wateja wengi mno, matokeo yake watu wanapiga foleni ndefu kupata pesa zao. Wengine pesa ni zako mwenyewe, alafu unapanga foleni mpaka unaanza kukasirika. Sasa ili kuondoa hasira, kuondoa maudhi, kuondoa foleni, CRDB Bank imekuletea hiyo internet banking. Unakaa kwenye internet, unafanya transaction zako zote, pesa zinakufuata ulipo, sio wewe unaondoka tena kufuata pesa benki. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR, na leo habari kubwa sana ni huu mkutano wa matawi manne ya CRDB benki hapa jijini Dar es Salaam ambayo yamekutana katika hoteli ya Serena kuwafungulia fursa za internet banking wateja wake wakubwa. Matawi hayo ni tawi la CRDB Holland House, CRDB Tower, CRDB Azikiwe na CRDB Premier ambao liko pia pale mkabala na Azikiwe. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.